Hapo ndipo tunapofahamu makusudi ya Mungu tangu kuumbwa kwa ulimwengu.
And here is where we know the purpose of God from the beginning of creation.
Na unapolijua kusudi la Mungu linakuweka huru.
And when you know the purpose of God, it keeps you free.
Sasa kuna mambo kadhaa ambayo tutakiwa kuelewa
So there are some things which you have to understand.
kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza.
From the book of Genesis chapter 1,
Biblia inazungumzia kuhusu mwanzo.
the Bible speaks about the creation or foundation.
Amen. Na mstari wa 3
From verse 3,
Biblia inazungumzia kuhusu nuru.
the Bible speaks about light.
Amen. Sasa hapa tunaona nuru na giza.
So therefore here we see light and darkness.
Na Mungu anaitenganisha kati ya nuru na giza.
And God has separated between light and darkness.
Ningeomba tusome hapo kwenye Mwanzo sura ya kwanza
Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza.
mpaka ule wa 5.
Biblia inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, na iwe nuru, ikawa nuru.
Yes.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatangaza nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
The Bible says, in the beginning God created the heavens and the earth. The earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep. And the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Then God said, let there be light, and there was light. And God saw the light that it was good, and God divided the light from the darkness.
Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa tuangalie mambo ya msingi
So therefore, let's look at important things.
kwamba dunia ilikuwa utupu na ukiwa,
The earth was,
na giza lilikuwa limefunika katika uso wa vilindi vya maji.
and it was covered by darkness.
Alafu Mungu akasema na iwe nuru.
And God said, let's be light.
Mungu akatenganisha kati ya nuru na giza.
And God separated light and darkness.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa hapa
So here,
kwenye mstari huu hauna tofauti na Yohana sura ya kwanza.
in this verse is not differ from the book of John, chapter 1.
Anaposema hapo mwanzo kulikuwako na neno,
When he said, in the beginning there was a word,
naye neno alikuwa kwa Mungu.
and that word was to God.
Wao mwanzo huo na mwanzo huu hauna tofauti.
So that beginning and this beginning does not differ.
Ila katika mwanzo huu kuna vitu vichache muhimu vya kuelewa.
But in this beginning there are things to understand.
Jambo la kwanza,
The first thing,
kulikuwako na roho.
there was spirit.
Na yule roho alituama katika uso wa maji.
And that spirit was over water.
Tunajua kwamba huyu alikuwa ni roho wa Mungu.
And we know that was the Spirit of God.
Haleluya. Na huyo roho wa Mungu alikuwa anashirikiana na maji.
And that Spirit of God was participating with water.
Maana roho alituama katika uso wa maji.
Because spirit was over water.
Hapo ndipo alipoanza kuamuru na iwe hivi.
And there is where he started commanding, let's be.
Sasa ni vizuri kwanza kufahamu uhusiano wa roho na maji.
It's good first to understand the relationship between water and spirit.
Kwa maana hapa tunaona roho
Here we see spirit
alikuwa katika uso wa maji.
while is over water.
Sasa kama huyu roho ni roho wa Mungu au ni Baba mwenyewe,
And if this spirit is the spirit from God,
na haya maji ni nini sasa?
and this water, what does it mean?
Amen. Maana halisi ya haya maji
The connotative meaning of this water,
tunaipata kwenye waraka wa kwanza wa Yohana.
we come across it from the book of second book of John,
Waraka wa kwanza wa Yohana
first book of John,
sura ile ya waraka wa kwanza Yohana, tuangalie kwenye sura ya, ngoja nifike hapo. Tuangalie kwenye waraka wa kwanza Yohana sura ya 5
first book of John, chapter 5,
mstari ule wa 9. Tukianzia mstari wa ili tuelewe vizuri, acha tuanzie mstari wa 6.
from verse 6. The Bible says, this is who came by water and blood.
Yes.
Jesus Christ, not only by water, but by water and blood. And it is the Spirit who bears witness, because the Spirit is truth. For there are three that bear witness in heaven, the Father, the Word, and the Holy Spirit. And these three are one. And there are three that bear witness on earth, the Spirit, the water, and the blood, and these three agree as one. If we receive the witness, if we receive the witness of men,
Mpaka 9.
yes,
Mpaka 9.
yes. If we receive the witness of men, and witness of God is greater, for this is the witness of God which is he is testified of his Son.
Huyu ndiye alikuja kwa maji na damu, yaani Yesu Kristo. Hakuja kwa maji peke yake, bali kwa maji na damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, hao ni Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Hawa watatu ni umoja. Pia wako mashahidi watatu duniani, Roho, maji na damu. Hawa watatu wanakubaliana katika umoja. Kama tunakubali ushuhuda wa wanadamu, basi ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa kuwa huu ndio ushuhuda wa Mungu kwamba amemshuhudia mwanawe.
Bwana asifiwe. Naomba urudie tena kwa Kiswahili.
Praise the Lord.
Huyu ndiye alikuja kwa maji na damu, yaani Yesu Kristo. Hakuja kwa maji peke yake, bali kwa maji na damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, hao ni Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Hawa watatu ni umoja. Pia wako mashahidi watatu duniani, Roho, maji na damu. Hawa watatu wanakubaliana katika umoja. Kama tunakubali ushuhuda wa wanadamu, basi ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa kuwa huu ndio ushuhuda wa Mungu kwamba amemshuhudia mwanawe.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa hapa
So here,
ukisoma kwa haraka unaweza usielewe.
once you read quickly, you may not even understand.
Lakini hapa anazungumzia uhusiano kati ya roho na maji.
But here is speaking about the relationship between water and spirit.
Alafu na damu.
and blood.
Na hapa anatambulisha maji kama Yesu Kristo mwenyewe.
Is introducing water like Jesus Christ.
Hii inatambulisha uumbaji wa Mungu,
And here it introduces the creation of God.
kwamba kulikuwa kuna uhusiano kati ya roho na maji.
That there was relationship between spirit and water.
Na hapa kwenye kitabu cha Mwanzo tumesoma kwamba Roho wa Bwana alitua juu ya maji.
And from the book of Genesis, we read that the Holy Spirit was over water.
Hapa anathibitisha kwamba Yesu Kristo sasa ndiye maji na damu.
And here it testifies that the Christ is the blood and water.
Kwa maneno mengine ungesema kwamba Roho wa Bwana au Roho wa Mungu alitua, alikuwa juu ya Yesu,
In other words, you may say the Spirit of God was over Jesus.
kwa sababu yeye ndiye anatambulishwa kama maji.
Because it's the one who is being introduced as water.
Ili uelewe zaidi.
So that you to understand well,
Bwana asifiwe. Kuna mistari mingine ambayo itakuthibitishia.
there are other scriptures which will assure you.
Sasa ukisoma kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 4,
Once you read from the book of John chapter 4,
utaona mazungumzo kati ya Yesu na yule mama Msamaria.
you will see communication between Jesus and Samaritan woman.
Sasa Yesu anamwambia yule mama kwamba yeye ndiye maji yaliyo hai.
And Jesus is telling that woman he is living water.
Amen. Hebu mtu mmoja atusomee pale.
John 4, chapter verse.
Tunasema John 4 verse starting verse 7. Verse 7 naweza kaanzia hapo.
The Bible says, a woman of
Samaritan.
Samaritan came to draw water. Jesus said to her, "Give me a drink," for his disciple had gone away in the city to buy food. Then the woman of Samaritan said to him, "How is it that you, being a Jew, ask a drink from me, a Samaritan woman? For Jews have no dealings with Samaritans." Jesus answered and said to her, "If you knew the gift of God and who it is who says to you, 'Give me a drink,' you would have asked him, and he would have given you living water." The woman said to him, "Sir, you have nothing to draw with, and the well is deep. Where then do you get that living water? Are you greater than our father Jacob, who gave us the well and drank from it himself, as well as his son and his livestock?" Jesus answered and said to her, "Whoever drinks of this water will thirst again. But whoever drinks of the water that I shall give him will never thirst. But the water that I shall give him will become in him a fountain of water springing up into everlasting life.
Mtu mwingine asoma kwa Kiswahili.
Mwanamke mmoja Msamaria akaja kuteka maji. Yesu akamwambia, naomba maji ninywe. Wakati huo wanafunzi wake walikuwa wamekwenda mjini kununua chakula. Yule mwanamke Msamaria akamjibu, wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria. Yawezekanaje uniombe nikupe maji ya kunywa? Wayahudi walikuwa hawashirikiani kabisa na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani anayekuambia nipe maji ninywe, wewe ungelimuomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamjibu, Bwana, wewe huna chombo cha kuteka maji na kisima hiki ni kirefu. Hayo maji ya uzima utayapata wapi? Kwani wewe ni mkuu kuliko baba yetu Yakobo, ambaye alitupatia kisima hiki ambacho yeye pamoja na watoto wake na mifugo yake walikitumia? Yesu akajibu, kila mtu anayekunywa maji ya kisima hiki ataona kiu tena, lakini yeyote anywaye maji nitakayompa hataona kiu kamwe, Maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele.
Amen. Sasa
So therefore,
Yesu mwenyewe
Jesus himself
anajitambulisha
is introducing himself as water, living water.
kama maji yaliyo hai. Sasa haya maji na haya maji ya mwanzo ni tofauti.
So that beginning water and this is different.
Kwenye kitabu cha Mwanzo tumesoma kwamba Roho wa Bwana au Roho wa Mungu alitua juu ya uso wa maji.
We read that the Holy Spirit was over water.
Na Yesu anajitambulisha kama maji yaliyo hai.
And Jesus introducing himself as living water.
Kwa maneno mengine ni kusema kwamba Roho wa Mungu wa Baba alikuwa juu ya Yesu Kristo
In other words, is to say, the Holy Spirit from our Father was over Christ when he was creating the earth.
wakati anapoumba ulimwengu. Yeye ndiye maji yaliyo hai.
He is a living water.
Haleluya. Ili kuendelea kukuthibitishia zaidi,
For so that to continue assuring you,
Yohana sura 7 mstari wa 38.
the book of John
Yohana 7 mstari wa 38.
7:38. The Bible says, he who believes in me, as the scripture has said, out of his heart will flow rivers of living water.
Kwa Kiswahili tena.
Yeye aniaminie mimi, kama maandiko yasemavyo, vijito vya maji ya uzima vitatiririka ndani mwake.
Kwa yeye aniaminie mimi, kama maandiko yasemavyo.
He who believes in me, as scriptures says,
Yanasema nini? Kama maandiko yasemavyo.
as scriptures says,
Maana yake tangu kwenye Ufunuo, kwenye kutoka mwanzo, kwamba yeye ni maji yaliyo hai.
from the beginning, he is water. He is living water.
Maana yake yeye ndiye mahali ambapo Roho Mtakatifu alitua
And is where Holy Spirit was over when he was creating the earth.
akiumba ulimwengu ndani yake Yesu Kristo,
In him, Jesus Christ
yeye kama maji yaliyo hai.
is a living water.
Sasa ndio maana hapa anasema yeye aniaminie mimi kama maandiko yasemavyo.
That's why he says here, whoever believes in me, as scripture says.
Maana yake unafaa uyaelewe maandiko yanavyosema
You have to understand how scripture says
kwamba yeye ni nani.
who is.
Sasa kama maandiko yasemavyo, ndani yake huyo mtu nitamfanyia kutatoka chemi chemi za mito ya uzima au mito yaliyo hai.
And as the scripture says, in him the one will be springing
Praise the living God again.
everlasting life.
Yohana sura 19, tena tusome Yohana sura 19 mstari wa 34.
John 19 verse 34. The Bible says, but one of the soldiers pierced his side with a spear, and immediately blood and water came out.
Badala yake mmoja wa wale askari akamchoma mkuki ubavuni, na mara pakatoka damu na maji.
Aha. Kuthibitisha kwamba kama ambapo maandiko yanasema kwenye waraka wa kwanza Yohana kwamba Yesu Kristo si damu, si maji tu, lakini ni maji na damu.
To assure you, Jesus is not only water, but is water and blood.
Ndio maana sasa alipochomwa mkuki
And when he was pierced
ili kukamilisha hili swala,
for to
damu na maji au maji na damu vilitoka ndani yake.
blood and water came out from him.
Haleluya. Kuthibitisha kwamba
To assure that
tunaposoma kwenye Mwanzo sura ya kwanza
when we read from the book of Genesis chapter 1,
kwamba kutoka hapo mwanzo,
from the beginning,
Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
the Bible says, from the beginning God created heaven and earth.
Nchi ilikuwa ukiwa
And the earth was void,
na giza lilifunika juu ya uso wa
And darkness covered on earth.
Na Roho wa Bwana akatua juu ya uso wa maji.
And the Holy Spirit was over water.
Sasa hapa kuna mambo ya kuangalia.
So here there are things to look out.
Giza lilikuwa juu ya uso wa nchi.
Darkness was over earth.
Roho wa Bwana alikuwa juu ya uso wa maji.
And the Holy Spirit was over water.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa mawazo ya haraka haraka tunaweza tukafikiri labda
In a quick idea, we can think that
ni maji gani?
what kind of water
Ni bahari ya Hindi?
was it?
Roho wa Bwana alitua kwenye uso wa bahari ya Hindi au alikuwa wapi?
The sea? Or where he was?
Bwana asifiwe. Haleluya. Alikuwa kwenye maji gani hayo?
He was over what kind of water?
Alikuwa kwenye maji ya Jordan.
Was in the water from Jordan?
Haleluya. Bwana asifiwe. Alikuwa wapi?
Where he was?
Hebu jaribu kufikiri kidogo.
Try to think a little bit.
Roho wa Bwana alikuwa juu ya wapi?
Where was Holy Spirit was?
Sio kwamba maandiko hayana majibu.
It's not that the scriptures does not have answers.
Biblia ina majibu.
The Bible has got answers.
Haleluya. Biblia ina nini?
The Bible has got answers.
Haleluya. Nitakuonyesha mambo machache hapa.
I will show you few things here.
Ukisoma kwenye Yohana ile ile
When you read from the same John,
sura ya kwanza
John chapter 1,
Haleluya. Yohana sura ya kwanza mstari wa 33.
John chapter 1 verse 33. The Bible says, I did not know him, but he who sent me to baptize with water said to me, upon whom you see the Spirit descending and remaining on him, this is he who baptizes with the Holy Spirit.
Kwa Kiswahili tena.
Mimi nisingemtambua, lakini yeye aliyenituma nibatize kwa maji alikuwa ameniambia, yule mtu atakayemwona Roho akimshukia na kukaa juu yake, huyo ndiye atakayebatiza kwa Roho Mtakatifu.
Yes. Aha. Yule nitakayemuona ambaye Roho atashuka na kukaa juu yake.
The one to whom we see. Holy Spirit will come.
Sasa wote mnaelewa kwamba Yesu wakati anabatizwa,
And you all know when Jesus was being baptized,
Roho wa Bwana alishuka juu yake.
the Holy Spirit came upon him.
Si ndio? Si ndio hivyo?
Is that?
Haleluya. Na sauti ikatoka kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa.
And the voice came out, this is my beloved son.
Sauti yenye nguvu ambayo ni sauti ya kutetemesha.
The greatest voice, which was the triumphing voice.
Na kila mtu akaisikia sauti ile.
And everyone heard that voice.
Lakini ni wakati ambapo alikuwa anatoka juu ya maji.
But was the time when he was coming out from water.
Amen. Hapo ni mto Jordan.
So there was from River Jordan.
Kwa hiyo usiniulize swali kwamba Mungu alipokuwa anaumba, Roho wa Bwana alitua kwenye uso wa maji wa Jordan.
Don't ask me when God was creating, the Holy Spirit was over Jordan waters.
Haleluya. Lakini kama ungetafuta maji ambayo Roho alituama, basi ungelikuwa ni Jordan.
But if you could find where the Holy Spirit was, you will find Jordan.
Lakini hapa hasa sio maji ya Jordan.
But here is not about Jordan River water.
Kuna yeye aliyekuwa ndani ya maji ya Jordan
But there was someone who was in the water of Jordan, who is Jesus Christ.
ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Roho wa Bwana akashuka juu ya Yesu Kristo.
So therefore the Holy Spirit of God, he came upon Jesus Christ.
Si unanielewa?
I don't know whether you understand.
Hebu tuende kwenye ubatizo wake.
Let's go to his baptization.
Nafikiri ni sura 3, I think so.
Chapter 3 verse.
I think ni sura 3. Hebu nisaidieni mstari. Tunaangalia ubatizo wa Yesu. Ha? Mstari gani? Hebu nisaidieni hapo. Nimesema wakati Yesu anabatizwa. Kwenye Yohana sura 3, hebu tafuta hapo mstari. Tusisome yote. Wakati Yohana anabatiza, Yesu naye alibatizwa. Nataka kujua pia kama na nyinyi mnasomaga Biblia. Pale Yohana alipobatizwa na Yesu, Yesu alipobatizwa na Yohana ni wapi? Fanyeni haraka. Mathayo 3. Haya, tumeambiwa Mathayo 3. Twende kwenye Mathayo 3. Mstari gani? Haya, Mathayo 3 mstari wa 16. Twende.
Tasoma Mathayo 3:16 nasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka mjini na kutazama mbingu zikafunika.
Rudia. Umesema mjini.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Yeah. Hallelujah. Sasa unaona andiko hili.
So here you see this scripture.
Andiko hili na Mwanzo sura ya kwanza vinafanana. Nani anakataa? Andiko hili na Mwanzo sura ya kwanza vinafanana. Haleluya. Ila Mwanzo anasema Roho wa Bwana akatua juu ya uso wa maji.
But in the beginning said the Holy Spirit was upon water.
Hapa anafunua zaidi, Roho wa Bwana akatua juu ya Yesu.
And here is revealing the Holy Spirit came upon Jesus.
Kumaanisha kwamba Yesu ndiyo maji yaliyo hai.
To mean that Jesus is living water.
Tuko wote pamoja?
Are we all together?
Kwa hiyo tangu mwanzo alikuwako.
So from the beginning,
Tangu mwanzo alikuwako.
he was there.
Na vitu vyote vilifanyika kwa yeye.
And all things were made through him.
Na kwa yeye vitu hivyo vyote vinafunuliwa.
And in him all things are being revealed.
Yeye kama maji yaliyo hai
As a living water
na kama damu ya ukombozi.
and the blood of salvation.
Roho wa Bwana akatua juu ya uso.
The Holy Spirit came on earth.
Kwa sababu gani? Waraka wa kwanza wa Yohana anatuambia kwamba kuna uhusiano kati ya roho, maji na damu.
From the book of John, it's telling the relationship between water, blood, and spirit.
Na Yesu mwenyewe anajitambulisha akisema mimi na Baba tu kitu hiki.
And Jesus is introducing himself, saying, me and the Father, we are the one.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Roho wa Bwana alikuwa juu ya Yesu wakati anapoumba.
So the Holy Spirit was over Jesus when he was creating.
Ndio maana ukisoma Isaya sura 61
When you read the book of Isaiah chapter 9, 61, you will see Jesus saying,
unaona Yesu anasema nini? Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu. Haleluya. Isaya sura 61.
Tasoma Isaya 61 kuanzia mstari wa kwanza.
Yes.
Biblia inasema, Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Yes.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Sasa nisikilize.
So listen.
Usipoelewa hivi inakuwa ni ngumu kufunguliwa.
If you don't understand this, it is very hard to be delivered.
Kwa sababu kusudi la Roho wa Bwana kuwa juu ya Yesu
Because the purpose of Holy Spirit to be upon Jesus is to deliver me and you.
ni ili atufungue mimi na wewe. Maana yake kwa namna tunavyoamini.
In the way we believe.
Sasa jambo la kuzingatia, Roho wa Bwana yu juu yangu
So the things to take note here, the Holy Spirit of God is upon me.
ni kumaanisha juu ya nini?
It means that over what?
Anamaanisha juu ya mamlaka.
Is mean that over authority.
Ni kama kusema Roho wa Bwana yu na mamlaka juu yangu,
The Holy Spirit has got an authority upon me, so that me
ili mimi niweze kuwaweka ninyi huru
to set you free
kupitia hiyo mamlaka ambayo iko juu yangu mimi, inafanya kazi juu yangu mimi.
through that authority which is upon me, is operating upon me.
Kusudi la hiyo mamlaka
The purpose of that authority
ni ile hiyo mamlaka iwaweke huru ninyi.
is so that that authority to keep you free.
Ndio maana sasa kwenye Yohana sura ya 8
And that's why in the book of John chapter 8,
mstari ule wa 36 Yesu anasema
from verse 36, Jesus said,
mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli.
and when the Son keep you free, you will be free indeed.
Maana yake ulimwengu hauwezi kuwa huru mpaka umjue Yesu Kristo,
It means that the world cannot be free till become to know Jesus.
mpaka ujue mamlaka iliyo ndani ya Yesu Kristo.
Till they become to know the authority from Jesus Christ.
Ukishajua mamlaka iliyo ndani ya Yesu Kristo, ulimwengu unawekwa huru
And when they become to know the authority from Jesus Christ, the world will be set free.
na unakuwa huru kweli kweli.
And it will be free indeed.
Sasa sikiliza kidogo.
So listen here a little bit.
Ukirudi kwenye kitabu kile cha Mwanzo,
When you get back to the book of Genesis,
utaona anasema Roho wa Bwana alikuwa juu ya maji,
you will see,
lakini giza
but the darkness
ilikuwa juu ya uso wa nchi.
was over the earth.
Ngoja. Rudia Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, alafu mstari wa kwanza na wa pili.
Nasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Aha.
Roho ya Mungu,
Giza moja kwanza, giza lilikuwa juu ya vilindi vya uso wa
vilindi vya maji.
hapana, si vilindi vya maji.
Nasema tena utupu na giza
Rudia kwanza, rudia kwanza ili niweke sawa katika maneno ya Kiswahili.
Mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Sawa. Ukiwa Yeah. Sasa giza lilikuwa juu ya uso wa
The darkness was over
Vilindi vya maji.
alafu
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Deep of water.
Ananisomeaje? Hebu soma tena.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Hebu soma kwenye nani? Hiyo ni version gani?
Yes. Living Translation. The earth was, okay, let me start here. In the beginning, God created the heavens and the earth. The earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep. And the Spirit of God was hovering over the face of the waters.
Hebu sikiliza. Twende polepole hapa. Twende polepole. Hebu rudia kwa Kiswahili sasa. Twende polepole tu.
Mzee tusomee Biblia yake.
Mzee
Nitasoma.
Twende.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Wakati huu dunia ilikuwa haina umbo, tena ilikuwa tupu. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, naye Roho wa Mungu alikuwa ametanda juu ya maji.
Hizo zote sio. Rudia. Soma hiyo ya Kiingereza, alafu soma ya NIV.
In the beginning, God created the heavens and the earth. The earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep. And the Spirit of...
Face of the deep.
Yes.
So face of the water. Face of the deep.
Yeah.
Sio, umenielewa eh? Face of the deep. Kwa Kiswahili ungeweza kuwekaje? Katika vilindi. Face of the deep. Yaani ni hivi. Sikiliza. Kuwe kuna shimo refu. Sawa eh? Alafu lile shimo liwe giza. Sawa eh? Giza lifunike lile shimo. Shimo ambalo halina kina, halina mwisho. Unaona eh? Alafu giza lifunike hiyo. Dunia ilikuwa haina umbo. Elewa kimsingi, si ndio eh? Sasa kuna giza hapa linafunika deep. Ndio maana Biblia ya Kiswahili inakimbilia kusema ni vilindi vya maji.
Vilindi.
Lakini hii inasema deep. Haisemi kwenye vilindi vya maji. Kwenye uso wa maji Roho Mungu alituama. Sasa kulikuwa kuna sehemu ya maji na sehemu kavu.
There was a place of water and dry place.
Kuna mtu ananielewa? Ngoja nikueleze uelewe. Shetani alipotupwa alitupwa wapi?
And when the devil was cast, where was he casted?
Alitupwa katika vilindi vya maji au alitupwa wapi?
Was he casted from the deep of water or where?
Eh? Hamuelewi kwenye Isaya. Si anasema kwamba umetupwa katika shimo, si ndivyo?
You have casted down from in the pit.
Isaya sura 11 kuanzia mstari wa 14. Umetupwa katika shimo.
You have casted.
Hebu mtu mmoja anisomee pale. Isaya. Twendeni bana, hao watu wanapenda kuthibitishiwa.
The book of Isaiah.
Hebu Isaya 11:14. Nataka kuona ile shimo ni shimo gani. Kuna kitu hapa cha kujifunza cha muhimu sana.
But
Isaya 11 mstari wa 14 kuanzia pale. Anasemaje? Shetani alitupwa wapi?
The Bible says, but they shall fly down upon the shoulder of the Philistines towards the west. Together they shall
Sio hapo. Isaya. Isaya ngapi? Sio 11 mstari wa 14. Ile shetani alikotupwa. Si ndio hapo napotafuta. Sio Isaya 11 mstari wa 14. Alipotupwa yule Babeli. Basi 14 mstari wa 11. Hebu angalia hapo.
Hapana.
Tunaangalia shimo.
Sio.
Inasema, fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako funza wametandazwa chini yako, na vidudu vinakufunika. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyoka, nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa makutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho mwisho za shimo.
Aha. Hebu rudia vizuri bwana, kila mtu asikie hapo. Rudia vizuri hapo.
Inasema 15. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo.
Utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za hilo shimo. Lina maji?
No.
Hilo shimo lina maji?
Hapana.
Je, kwa shetani kuna maji? Hamkusoma maandiko? Ibrahimu na yule Lazaro maskini ambaye alitolewa mfano, kulikuwa na mgawanyo, si ndivyo? Yesu akasema yule mtajiri alikwenda kuzimu, si ndio? Kule alikokuwa na pale walipokuwa kina Lazaro na Ibrahimu, tofauti yao ni kwamba yule tajiri alikuwa pale akashikwa kiu sana, akakosa maji, akasema nidondeshee tu hata kidogo, nichovie hata kidole, maji ya kama kidole tu kudondoshewa hivi, hayakuwa. Sasa unaniambia kuzimu kuna maji? Haleluya. Inabidi uelewe mtu wa Mungu unaposoma. Na Mungu akupe akili nyingi.
You have to understand, man of God.
Hapa mwanzo
In the beginning,
kwenye Biblia ya Kiingereza ndio anaelezea sasa the correct translation.
in English version is where he describes correct.
Naomba turudi sasa hapo. Kwa kama tumekubaliana hivyo turudi mpaka hapo. Kumbe shetani alitupwa kwenye shimo refu lisilo na mwisho.
So the devil was being casted in the deep pit.
Shanielewa? Wakati zamani tulikuwa tunaomba, mtu mmoja alitufundisha akasema mwe mnaombaga, tukawa tunasema tunamtupa wapi shetani?
During we were praying, and one of man,
Akanasema tumtupe kwenye vilindi vya bahari, kwenye vilindi vya maji.
may we cast him in the deep of waters.
Tunasema tunakutupa shetani kwenye vilindi vya maji kwa jina la Yesu.
And we were casting you, devil, in the deeps of water, in the mighty name of Jesus.
Ilikuwa maombi yetu.
It was our prayer.
Tulifundishwa tukiwa wachanga.
We were taught in that way when we were little
Tukiwa tunamtupa shetani kwenye vilindi vya maji. Shetani kwa mujibu wa Isaya ametupwa kwenye shimo lisilo na mwisho.
in spirit.
The devil has been cast in the depths of pit.
Maana yake ni kwamba tangu mbingu na dunia ziumbwe, yeye bado anadumbukiaga tu, hajawahi kufikaga. Yaani
From the creation of the earth and heaven, the devil is continuing being casted in that pit.
ana safari ndefu mpaka afike kule chini.
Has got a long journey to live, to arrive there.
Kama ingekuwa ni kwenye kilindi cha maji,
And if it could be in deep water, we could say has
tungesema amezamia. Unajua anayezamia, mtu anayeogelea sana zama, anaibuka.
brought. The one who is swimming can even be brought.
Sasa shetani sio kwamba amezamia, ametupwa kwenye shimo refu ambalo halina mwisho, alafu ndani yake kuna giza la kutokuonana.
But the devil has been casted in the depth of pit, which has not got an end.
Yaani ni giza nene limefunika mpaka hilo shimo.
And in it there is a darkness.
Hata wanalolitazama hilo shimo hawawezi kuliona, maana ni giza tupu. Sasa mwanzo,
So therefore, from the beginning,
so unaweza tukaanza kuelewana sasa. Turudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza.
now we may understand one another.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
From the beginning, God created heaven and earth.
nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu,
And the earth was no form and void.
giza likawa juu ya uso
And the darkness was on the
wa shimo. Wacha nitumie sentensi hii sasa. Wa shimo.
face of the deep.
Kwa Roho Mungu hakutua juu ya uso, juu ya lile giza.
And the Holy Spirit was not hovering on that face or on darkness.
Roho Mungu alitua juu ya uso wa maji.
Holy Spirit was hovering over face of the water.
Sasa hapa kuna mambo mawili.
So here there are two things.
Hapa kuna mamlaka mbili zinatambulishwa.
There is two authorities which are being introduced here.
Kuna mamlaka ya giza
There is the authority of darkness, and there is the authority
na kuna mamlaka ya nuru. Inatambulishwa hapa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza
of light is being introduced here from the book of Genesis.
kwamba
That
Bwana asifiwe, giza lilikuwa ni utawala
the darkness was an authority,
na nuru ilikuwa ni utawala.
and light also was administration.
Kuna mtu ananiuliza utawala wa nini?
There is someone who is asking himself or herself what kind of administration was.
Giza linawakilisha utawala na mamlaka za kidunia
The darkness is representing the administration of world in which there is no God.
ambaye ndani yake haina Mungu. Maana yake ni mamlaka ambazo hazina Mungu. Unaposema mamlaka ambayo haina Mungu, maana yake Roho wa Mungu hayuko juu ya hiyo mamlaka.
And when you are speaking about administration which has not God, it means that the authority of God is not over that administration.
Kwa sababu Roho wa Mungu hakuwa juu ya giza tangu mwanzo,
The Holy Spirit was not upon darkness
na wala yeye sio sehemu ya giza.
and is not a part and parcel of darkness.
Yeye ni nuru.
He is a light.
Na kwa sababu yeye ni nuru, anatawala juu ya nuru.
And because he is a light, is administrating over light.
Yesu Kristo ni nuru.
Jesus is light.
Alipokuja akatua juu yake
And when he came over
kudhihirisha ya kwamba
to assuring that
siko pamoja na mamlaka za ulimwengu,
I'm not with the administration of the world,
niko pamoja na mamlaka hii iliyo ndani ya mwanangu Yesu Kristo.
I'm with the authority which is in my Son, Jesus Christ.
Ndio maana ukisoma Waebrania sura ya kwanza,
That's why when you read in the book of Hebrews, chapter 1,
maandiko yanasema Mungu zamani alisema kwa namna nyingi sana, lakini zamani hizi za leo anasema kwa njia ya mwanaye.
the Bible says God says in so many ways, but nowadays is speaking through Jesus Christ.
Kwa nini anasema kwa njia ya mwanaye? Ni tangu kwenye kitabu cha Mwanzo
It is from the book of Genesis.
alichagua juu ya uso wa maji,
He chosen
wala hakusimama na giza.
the deep of water, and he was not with darkness.
Ngoja niwaambie ni kitu kimoja.
Let me tell you one thing.
Unapozungumzia tafsiri ya giza,
When you are speaking
unazungumzia mamlaka za kidunia.
about the darkness, you are speaking about the authority of the world.
Wewe ngoja nizungumze mimi bila aibu ili wewe usaidike.
Let me tell you without shy so that you may understand.
Kwa sababu unajua nyinyi mnaongea kwa aibu ndio maana msaidiki.
Because you have been even speaking in shy.
Sasa ngoja nizungumze bila aibu nyinyi.